Kutoka hapa Praise Power Radio 99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Pendwa msikilizaji wa kipindi cha Kuta Zetu kupitia hapa Praise Power Radio 99.3 FM, napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki maalum ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Ikiwa ulikosa kipindi cha 11 cha wiki iliyopita na kualika kuchukua simu yako ya smartphone, tafadhali chukua simu yako ya smartphone, ingia Google au YouTube, kisha tafuta channel yetu ya Kuta Zetu TV. Narudia tena, Kuta Zetu TV, au tafuta Pastor Fred Masabo. Pastor Fred Masabo. Ukishaipata channel yetu, tafadhali fanya subscribe na kisha fuatilia playlist iitwayo Praise Power Episodes na masomo mengine yote utakayo yakuta huko. Baada ya kipindi hiki, nipigie au nitumie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Upo nami Mchungaji Fred Masabo na askofu wa makanisa ya Renafe Tanzania. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza kwa ajili ya nafasi hii muhimu sana ambayo umetupa tena kibali kusikiliza neno lako. Roho wako Mtakatifu Bwana atufundishe ili tuwe huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 12 ya mfululizo wa jumbe zinazohusiana na kushinda vita vya kiroho. Na sehemu yetu ya 12 inahusiana na silaha ya tatu ya vita vya kiroho ambayo ni Injili ya amani. Leo tunazungumzia silaha ya tatu ya vita vya kiroho ambayo ni Injili ya amani. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 6 ukianza na 14 na ule mstari wa 15, Biblia inasema basi simameni hali mmefungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Basi simameni hali mmefungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya injili ya amani. Sikiliza mpendwa msikilizaji, katika vipindi vilivyopita tulizungumza ya kwamba Mtume Paulo anatupa silaha sita katika hii Waefeso sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 17. Anazungumzia silaha sita ambazo Mtume Paulo ameziainisha hapo baada ya kufanya utafiti wa jeshi la Kirumi na kujifunza jinsi wanavyovaa, jinsi wanavyojiandaa kwa vita, na kisha anachukua vita za silaha za askari wa Kirumi anazilinganisha na silaha za kiroho. Na tulizungumzia silaha ya kwanza ambayo ni kweli, ambayo Mtume Paulo anailinganisha na mkanda wa askari wa Kirumi. Lakini pia tulizungumzia silaha ya pili ambayo ni haki, ambayo hii Mtume Paulo anailinganisha na dirii kifuani mwa askari wa Kirumi. Na leo tunazungumzia Injili ya amani ambayo pia Mtume Paulo anailinganisha na viatu vya askari wa Kirumi. Viatu vilikuwa moja ya silaha muhimu sana ambazo askari wa Kirumi alikuwa anazivaa. Na askari wa Kirumi alivaa kiatu kwa sababu kuu mbili. Viatu vilikuwa muhimu sana kwa askari wa Kirumi kwa sababu kuu mbili. Moja, Viatu vililinda na kufunika miguu ya askari isije ikajeruhiwa na mishale au miiba wakati wa vita. Bila kiatu, miguu ya askari wa Kirumi ilikuwa katika hatari ya kujeruhiwa, na ingekuwa pia vigumu kwa askari kumkimbiza adui au kukimbia adui. Kwa hiyo viatu vyake vililinda na kufunika miguu yake na kumwezesha kukimbia au kumkimbiza adui wakati wa vita. Lakini pili, viatu vilimsaidia askari kusimama imara alipokuwa akipigana. Wakati askari anapopigana, viatu vilimpa kusimama imara akiwa katika maeneo yenye miba, lakini pia akiwa katika maeneo yenye utelezi. Vile viatu vilimpa nguvu ya kusimama imara na kumdhibiti adui. Sasa kufungiwa miguu utayari wa injili ya amani kuna maanisha nini? Paulo anapozungumzia habari ya kufungiwa miguu utayari kwa ajili ya injili ya amani inamaanisha nini? Inamaanisha kuishi mtindo wa maisha ya kutangaza injili ya ufalme wa Mungu, au kujihusisha na kazi ya injili na maendeleo ya kazi ya injili na kuifanya injili kuwa daima kipaumbele chako cha kwanza. Muumini anayeshinda vita vya kiroho ni yule ambaye anaishi na mtazamo na mtindo wa maisha wa kuendeleza ufalme wa Mungu siku zote. Kwa maana nyingine, kujishughulisha na kazi ya injili ni silaha tosha ya dhidi ya vita vya kiroho. Sikiliza, je, inamaanisha nini sasa kujishughulisha na kazi ya injili? Nitakupa maana kama tano hivi za kujishughulisha na kazi ya injili. Kujishughulisha na kazi ya injili kunamaanisha moja, kuwa shahidi wa Kristo. Kujishughulisha na kazi ya injili kunamaanisha kule kujitambua ya kwamba mimi ni shahidi wa Kristo na ninapaswa kuishi kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15 ya kwamba muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hii inamaanisha kwamba Mkristo yeyote yule aliyeokoka anapaswa kudhamiria na kuwa tayari daima kumshuhudia kila mtu anayekutana naye habari za Yesu Kristo. Kumshuhudia Kristo ni kuvaa silaha hii ambayo Mtume Paulo anaiita silaha ya injili ya amani. Jambo la pili, kujishughulisha na kazi ya injili kunamaanisha nini? Kunamaanisha kuwa mfadhili wa kazi ya injili. Mkristo ambaye ameivaa injili ya amani kama silaha ya vita vya kiroho ni Mkristo ambaye kila wakati ana utaratibu endelevu wa kuweka kando sehemu ya mapato yake kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu. Anafanya kama hawa wanawake wa Luka 8:1-3 walivyokuwa wanafanya, akina Mariamu Magdalena, akina Yohana, akina Susana na wengine wengi. Biblia inasema walikuwa wanajitoa kwa kazi ya injili katika kumhudumia Yesu Kristo kwa mali zao. Kwa hiyo Mkristo mwenye ushindi ni yule anayetafuta pesa, anayetafuta fedha, si kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake binafsi tu, bali kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Kusudi kuu lake yeye la ajira yake au biashara yake sio kukidhi mahitaji binafsi tu na mahitaji ya familia yake tu, bali ni kwa ajili ya kufadhili ufalme wa Mungu. Ajira na biashara kwake ni mfumo wa kiuchumi wa kusukuma kazi ya injili. Mkristo anayeishi hivyo Amevaa hii silaha ambayo tunaita Injili ya amani. Sikiliza, maana ya tatu ya kujishughulisha na kazi ya Injili ni kujitoa, kutoa muda wako na vipaji vyako kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Kujishughulisha na kazi ya Injili ni kule kutenga muda kwa ajili ya kwenda kushuhudia, kutenga muda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kujumuika na wengine katika kuhakikisha kwamba Injili inasonga mbele. Kujishughulisha na kazi ya Injili ni kule kutambua wito wa Mungu juu ya maisha yako na kuitimiza kwa nguvu. Ikiwa ni mwimbaji, imba. Ikiwa ni mhubiri, hubiri. Kutimiza kwa nguvu, huko ndiko kujishughulisha na kazi ya Injili. Na mwisho, kujishughulisha na kazi ya Injili ni kule kuelewa ya kwamba ni wajibu wako wewe kama Mkristo aliyezaliwa mara ya pili kuifanya Injili isonge mbele. Unaishi na kanuni ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na kuacha mengine yote yazidishwe kwako na Bwana. Haleluya! Sikiliza, je, kujishughulisha na kazi ya Injili ya amani hutumikaje kama silaha ya vita vya kiroho? Kujishughulisha na kazi ya Injili ya amani hutumikaje kama silaha ya vita vya kiroho? Kujishughulisha na Injili ya amani kunamsaidia Mkristo kama vile kiatu kilivyokuwa kinamsaidia askari wa Kirumi vitani. Hii inamaanisha nini? Muumini anayejishughulisha na kazi ya Injili atakuwa na hizi faida ambazo naenda kuzitaja. Moja, atalindwa na kufunikwa dhidi ya mashambulizi ya shetani kama kiatu kifunikavyo mguu wa askari. Mkristo anayeishi kwa kujali kazi ya Mungu, kwa kujali maendeleo ya kazi ya Mungu, kwa kujishughulisha katika kazi ya Injili, kwa kusapoti kazi ya Injili, kwa kusimama katika nafasi yake na kuhudumu, atalindwa daima, atafunikwa dhidi ya mashambulizi ya shetani kama kiatu kilivyokuwa kinafunika au kinavyofunika mguu wa askari. Sikiliza, utayari wa kuhudumu, utayari wa kuendeleza kitendo cha Mkristo cha kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kishetani. Mkristo ambaye hajihusishi na mambo ya kuendeleza Injili daima hushambuliwa na adui. Mpendwa msikilizaji, ninapoendelea na somo hili, ningependa unitumie ujumbe mfupi. Unitumie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217. Kumbuka hii ni ya Mchungaji Fred, mchungaji kiongozi wa kanisa la Renafe Tambani na askofu wa makanisa ya Renafe Tanzania. Ili kufika kanisani kwetu na kukaribisha, tafadhali kufika kanisani kwetu. Ukitokea Mbagala au Chanika, utapanda gari la kuja Kitonga, na ukifika pale Kitonga utapanda bodaboda au utamuuliza bodaboda akuongoze namna ya kufika kanisa la Renafe Tambani au kanisa kubwa la Njano. Karibu sana Jumapili. Ibada inaanza saa 4 kamili, ibada kuu inaanza saa 4 kamili. Kwa hiyo popote pale ambapo utakuwa umetokea utaweza kuwahi ukija mapema. Karibu sana kwa namba hii 0689012217. Tupo kwenye swali, je, kujishughulisha na kazi ya Injili ya amani hutumikaje kama silaha ya vita vya kiroho? Sikiliza, kuna faida ambazo muumini anayejishughulisha na kazi ya Injili atakuwa nazo. Moja, tumesema ya kwamba atalindwa na kufunikwa dhidi ya mashambulizi ya shetani. Mbili, Mkristo ambaye yuko bize na kazi ya Mungu ni Mkristo ambaye maisha yake na familia yake daima yamefunikwa dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara. Unajua, sikiliza mpendwa msikilizaji, watu wengi ambao wanashambuliwa mara kwa mara Ni wale ambao hawajihusishi na mambo ya Mungu, wale ambao hawajihusishi na kazi ya Mungu, wale ambao hawako bize na kazi ya Mungu. Kila wakati ni watu wa kushambuliwa na magonjwa, kila wakati ni watu wa kupata hasara za kifedha, kila wakati ni wenye misiba, kila wakati wana stori za mabaya ambayo yanawatokea kila siku, kwa sababu wanakosa kifuniko na ulinzi wa hii silaha ambayo tunaita Injili ya amani. Kujishughulisha sana na kazi ya Mungu kutahakikisha ulinzi wako wa hali ya juu dhidi ya magonjwa, hasara na majanga mbalimbali. Bwana Yesu anahakikishia wale wanaojitoa katika kutimiza agizo kuu kwamba tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Anasema katika Mathayo 28 mstari wa 20 ya kwamba yeye atakuwa daima na wale ambao wanajitoa au wale ambao wako bize katika kulitimiza agizo kuu. Sikiliza, unapokuwa mtu wa faida kwa Mungu katika kuendeleza Injili, huwezi kuangamizwa ghafla na nguvu za giza, majanga au misiba. Sikiliza kile ambacho Mungu anamwambia Mtume Paulo alipokuwa akihubiri Injili katikati ya maadui wa kimwili na kiroho. Sikiliza alivyomwambia. Bwana akamwambia Paulo kwa maono ya usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Matendo 18 mstari wa 9 hadi wa 10. Bwana anaahidi kuwa pamoja na wote ambao wako bize katika kulinena neno la Mungu. Bwana anaahidi kuwa pamoja na wote ambao wako bize kusukuma kazi ya Mungu kwa mali zao. Wale ambao wanaenda kazini si kwa ajili ya mahitaji binafsi tu, bali wakiwa na lengo kuu la kufandi kazi ya Mungu, la kufadhili kazi ya Mungu. Hao Mungu yuko pamoja nao kuwalinda na magonjwa, kuwalinda na majanga, kuwalinda na misiba, kuwalinda na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa adui. Sikiliza faida nyingine ya kujishughulisha na kazi ya Injili. Mkristo anayejishughulisha na kazi ya Injili atasimama imara wakati wa majaribu. Mkristo anayeendeleza Injili atakuwa imara, jasiri na mwenye amani ya ndani, kama kiatu cha askari wa Kirumi. Kiatu cha askari wa Kirumi kilikuwa na misumari sehemu ya chini. Kazi ya misumari hii ilikuwa ni kumshikilia askari asiyumbe wakati wa vita. Hata mpinzani wake akijaribu kumsukuma huku na kule, misumari hiyo iliweza kumshikilia sehemu moja na kumfanya asitikisike. Sasa Mkristo ambaye yuko bize na kazi ya Mungu atasimama imara wakati wa majaribu, wakati wa misukosuko, kwa sababu tu yuko bize na kazi ya Mungu. Ule ubize na kazi ya Mungu, ule ubize na kazi ya Injili utamfanya aendelee kuwa imara na kujikita zaidi katika kuisukuma kazi ya Mungu badala ya kutafakari kuhusu vita iliyoko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, vile askari anavyofunga viatu vyake miguuni, ndivyo mwamini anayeendeleza Injili anavyojifungia amani ya Mungu katika moyo wake na maisha yake. Tunapofikiria kusukuma Injili ya amani, tunakuwa tukijitangazia ile amani kabla ya kuitangaza kwa wengine. Tunaimarishwa tunapotangaza amani, tunaimarishwa tunapowaimarisha pia watu wengine. Mwamini anayeishi kwa ajili ya amani daima, kwa ajili ya injili ya amani daima, anakumbushwa. Wakati unapotangaza amani, unakumbushwa kweli zake, na ukweli huu unakupa amani, ujasiri na nguvu wakati unapokabiliana na nguvu za giza au unapopigana vita vya kiroho. Sasa kweli ya Injili tunayoitangaza hutujenga na kutufanya tusimame imara nyakati za majaribu. Ikiwa miguu yetu itavishwa kiatu cha Injili ipasavyo, Paulo anasema kwamba Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu. Hiyo ni katika Warumi 16 mstari wa 20. Anasema Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu. Ni wale wanaozidi kuishi kwa ajili ya Injili ya amani ambao daima wataishi maisha ya amani, ujasiri na ushindi. Tunashinda kwa kuiendeleza Injili, tukiyakomboa mataifa kwa Injili. Haleluya! Sikiliza mpendwa msikilizaji, watu wafuatao watakuwa katika hatari ya kushambuliwa kila wakati. Nisikilize sasa vizuri. Watu wafuatao, na pengine wewe jisikilize, sikiliza kama umo katika kundi hili. Watu wafuatao watakuwa katika hatari ya kushambuliwa kila wakati. Kundi la kwanza ni mtu au watu wasiomjua Kristo na wanaopinga habari ya Injili. Ikiwa unapinga Injili, basi wewe hauna silaha, wewe haupo salama, kwa sababu Injili tu ni ulinzi kwako. Ukiokoka ukamwamini Kristo, umetoka mikononi mwa shetani, umeingia katika ufalme huru wa Kristo Yesu. Kwa hiyo ikiwa unapinga Injili, ikiwa haumwamini Yesu, wewe hauko salama. Wewe ni mtu wa kushambuliwa kila wakati. Kundi la pili, mtu ambaye yupo tayari kushambuliwa kila wakati na ulimwengu wa giza ni muumini aliyerudi nyuma. Muumini aliyerudi nyuma, muumini asiyejali mambo ya Mungu tena, huyo yupo katika hatari ya kushambuliwa kila wakati. Na ndiyo maana mara nyingi watu wanaoshambuliwa mara kwa mara, ninawauliza swali: je, upo katika kazi ya Mungu? Unamtumikia Mungu? Unaenda kanisani? Unasali? Sasa wengi unakuta nakwambia nilikuwa nasali zamani, lakini sasa nimeacha. Oh, wakati ulipoacha ndipo ulipofungua mlango kwa ajili ya mashambulizi ya ulimwengu wa giza. Kundi la tatu la watu ambao wanashambuliwa mara kwa mara ni muumini asiyeshiriki ibada. Sasa kuna kumwacha Mungu na kutokushiriki ibada. Wapo waumini ambao wanaitwa wanamwamini Yesu lakini hawafiki ibadani. Huyu sasa ni yule muumini ambaye hana kifuniko cha kiroho cha viongozi. Unajua, tunapokuwa chini ya mamlaka ya uongozi wa kanisa tunafunikwa. Wale viongozi wetu tunawaita spiritual covering, maana yake ni vifuniko vya kiroho. Wanatuombea kila siku, wanatuombea kila siku mbele za Bwana. Lakini pia ikiwa haushiriki ibada kanisani, haushiriki shughuli za kanisa, wewe huna watu wa kukuombea, maana yake huna familia inayokuombea na kukutia moyo. Kwa hiyo unakuwa katika hatari ya kuvamiwa kila wakati. Kundi la nne la watu ambao wanavamiwa kila wakati ni Wakristo ambao wanaingia kanisani Jumapili tu na kutoka bila kujishughulisha na kazi ya Mungu. Huyu ni yule Mkristo ambaye Jumapili anaingia kanisani, ibada ikiisha na sepa, anaondoka. Maana yake hajui kinachoendelea pale kanisani, hajishughulishi na jambo lolote pale kanisani. Yeye ni wa kuingia tu, akitoa sadaka na kusikia kazi ya Mungu anaondoka. Hawa pia ni Wakristo wanaoshambuliwa mara kwa mara na nguvu za giza. Sikiliza, kundi la tano ni Mkristo asiyesapoti kazi ya Injili kwa kipato chake. Wapo Wakristo ambao kusapoti kazi ya Mungu sio jambo lao, kwao sio kipaumbele na kwao sio jambo linalowakosesha amani. Mkristo huyu ambaye hana hamu ya kuendeleza kazi ya Mungu kupitia fedha zake ni kama askari aendaye vitani bila kiatu, kwa sababu Kusapoti kazi ya Mungu, kujishughulisha na kazi ya Mungu kunatufunika kama vile kiatu kinavyofunika askari wa Kirumi. Je, unataka kuishi maisha ya ulinzi dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara ya ufalme wa giza? Moja, anza kujishughulisha na kazi ya Mungu. Tafuta nafasi kanisani uhudumu. Sikiliza, tafuta nafasi kanisani uhudumu. Usikubali kuwa mshirika ambaye anapatikana Jumapili tu na kuondoka bila kujishughulisha na jambo lolote. Tafuta nafasi kanisani uhudumu. Inaweza kuwa ni kuombea kazi ya Mungu, kufunga kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kufunga kwa ajili ya kazi ya Mungu ili iweze kuendelea. Lakini pia unaweza kuwa sawa, uko bize na shughuli za kazi, pengine hupati nafasi kazini ya kujishughulisha na ibada na shughuli za kanisa, lakini tumia kipato chako kusapoti kazi ya Injili. Useme niko bize kazini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ikiwa we ni mwimbaji, imba kwa ajili ya Bwana. Join vikundi, jiunge na vikundi vya huduma hapo kanisani, kama ni vikundi vya wamama, vikundi vya vijana, vikundi vya wababa, vikundi vya kwaya, na hakikisha ndani ya kanisa unakosali kuna kikundi kimoja ambacho kinakutambua kama mwanachama wake. Ujishughulishe. Na pengine inaweza isiwe ndani ya jengo la kanisa, lakini ikawa katika jamii. Pengine kanisa lenu lina shughuli fulani za kijamii, shiriki humo. Kama ni kusapoti mayatima, shiriki katika kusapoti mayatima, shiriki katika kusapoti wagonjwa, shiriki katika kusapoti wajane. Kuwa bize na kazi ya Mungu. Hiyo ndiyo njia ambayo itakufunika na kukulinda kama kiatu kinavyolinda mguu wa askari. Haleluya! Usikubali kuwa mshirika wa kuingia na kutoka tu. Kuwa na jambo unalojishughulisha nalo kanisani au katika mojawapo ya huduma za kanisa kwa jamii. Kama, sikiliza kwa kumalizia, kama kanisa lako linakuweka tu kama mahindi ghalani, kwa sababu yapo makanisa ambayo hayaamini katika waumini kushiriki kazi ya Mungu. Maana yake wewe unaingia kanisani ili kumwangalia mchungaji wako kama star tu. Yaani mchungaji wako hana muda wa kukuendeleza ili uweze kutambua nafasi yako katika kazi ya Mungu na kukutengenezea mazingira ya kushiriki kazi ya Mungu. Kama kanisa unalosali liko hivyo, ni kanisa ambalo linataka uingie na kutoka tu, hama hilo kanisa. Tafuta kanisa ambalo linaamini kuwa kila mshirika ni mtendakazi shambani mwa Bwana. Tafuta nafasi ndani ya kanisa, ujishughulishe na wengine katika kusukuma kazi ya Mungu. Kupitia kuwa bize na kazi ya Mungu, kuendeleza injili ya amani, kuendeleza kazi ya Mungu kutakulinda, kutakuwekea ulinzi, kutakufunika. Kadiri unavyotumika unajifunika, kadiri unavyosukuma kazi ya Mungu unajifunika, kadiri unavyosapoti kazi ya Mungu unajifunika, unajifanya imara, unajiimarisha kiroho, huwezi kuyumbishwa tena. Unakuwa kama yule askari aliyevaa kile kiatu chenye meno chini, ambaye hata katika sehemu zenye utelezi hawezi kuanguka. Utakuwa imara. Hii ndiyo njia ya kujiwekea ulinzi dhidi ya mashambulizi ya shetani. Tunalindwa tunapokuwa bize na kazi ya Mungu. Pendwa msikilizaji, ninakuombea usiku wa leo usimame, uinuke, ukashiriki kazi ya Mungu. Acha kuwa mvivu wa kazi ya Mungu. Acha kuachia wengine shughuli za Injili. Shiriki, tafuta nafasi ndani ya kanisa, shiriki, ingia na kuwa active pale kanisani kwako unakosali. Kuwa active. Unapokuwa busy, unajifunika, unajilinda na hii silaha ambayo tumetoka kuizungumzia inayoitwa Injili ya Amani. Mpendwa msikilizaji, nipigie simu sasa kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Bwana Yesu akubariki sana.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 0745863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki sana.